Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Juju, I'm sorry kwa mambo mengi sana eh. Nahisi kama we una bwana mami we, jue mimi unanichanganya, mimi nikiwa nawe nafsi yangu itapona. Hani sema mapema kama umenikubali sije nikapa kinyama.
Bwana, mambo vipi mzee?
Bwana fresh bro, mambo poa poa.
Uko poa? Bwana, mimi ningependa kwanza kufahamu ukimya yako hasa unatokana na nini?
Ukimya wangu ulitokana na kutokuwa na usimamizi tu yani.
Kutokuwa na usimamizi.
Ya, ni hivyo tu.
Tayari Watanzania walishakuamini kwa kazi yako ambayo unaifanya, ukafika sehemu ngoma zako zikawa kwenye mainstream. Unadhani kwamba hao wasimamizi mpaka sasa hivi walikuwa wamekosa kitu cha kukiona kwako mpaka wameamua kuondoka kwako, sasa hivi umebaki wewe kama wewe?
Alafu kizazi cha mimi ni kizazi cha Brother Chibu. Ndio kizazi cha mimi kwamba ni waanzilishi wa Sharobaro. Tulikuwa kama family. Mimi sikuwaga na management na nyimbo yangu mimi ilipenya tu yani kupitia mashabiki tu wenyewe. Walipa support na baadhi ya ma DJ, ma presenter tofauti tofauti wakaona ni ngoma kali wakaisupport. Kwa hiyo sikufanya show nyingi, sikufanya vitu vingi tu katika social network hivyo na sikufahamika, ila watu wimbo wangu waliufahamu. Yeah, iko hivyo.
Sasa hivi uko chini ya Sharobaro au uko tena unaendelea na maisha zako mwenyewe?
Kwa sasa hivi nipo chini ya kampuni moja inaitwa Dreams Entertainment. Ni kampuni ambayo inasimamiwa na manager G Senior, Ibra Mondi, pamoja na mkurugenzi wangu anaitwa Dave Kasian. Yeah, ni watu ambao wananisupport kwa sasa hivi.
Mahusiano yako sasa hivi na Sharobaro Records ni yako vipi sasa hivi?
Tuna mahusiano mazuri tu, hatuna tabu. Ni bro ambaye ana respect kile ambacho tunachokifanya. Na mpaka juzi kati tu hapa tushakutana katika impact fulani hivi. Yeah, tushafanya kazi nyingi.
Umefanya kazi hapa karibuni.
So ya kuimba au kushirikiana hapana.
Kwa nini sio ya kushirikiana sasa? Sema ukweli, labda mlizinguana, ilikuwaje mpaka ukatoka Sharobaro sasa kama unasema kwamba ilikuwa ni familia ambayo mlikuwa mnafanya kazi kwa pamoja?
Mimi sikuwa na matatizo na Bob Junior. Sijawahi kuwa na matatizo hata kidogo. Ila unajua kila mtu anakuwa na hisia zake tofauti. Of course anapokuwa anakuangalia machoni mwake, anapokucheki na akili yako, anakuwa na defense tofauti. Unajua, kwa hiyo labda kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo kwa binadamu ni vitu vya kawaida. Lakini sikuwahi kabisa kugombana naye, kuambia hivi na vile. Japo watu wanaongea mengi tu kwamba Manginja hivi, mara watu wanaongea hivi, na hata mwenyewe inavyosemekana kwamba wakimfuata watu wakiongea, anaongea kwamba labda ana matatizo na mimi. Lakini mimi sina matatizo na Bob.
Sababu kuu hasa waliokufanya uondoke Sharobaro ni ipi? Tunataka kufahamu hilo.
Sharobaro tulikuwa kama family.
Uli?
Tulikuwa kama family. Kuna siri kubwa sana ambayo ipo ambayo watu walikuwa hawaifahamu. Lakini ni mapema mimi kwa sasa hivi kuizungumzia hili jambo. Of course kwamba nikisema nianze kuzungumza kila mtu anaweza akatafasiri tofauti.
Tunapenda kufahamu hiyo siri ambayo unaisema, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki wako wana wasiwasi na kitu ambacho kimetokea nyuma ya pazia. Wewe ndo unajua ukweli. Mashabiki wanataka kufahamu ukweli. Kwa nini Manginja yuko kimya kwa sasa hivi? Walikuamini, wakakusikiliza, wakakupa nafasi. Ulikuwa Sharobaro na Sharobaro ni familia yako. Kwa nini uliondoka Sharobaro? Kwa nini usiweke wazi wa Tanzania sasa hivi ili wafahamu kwamba leo hii jamani mmeniona kupitia Rick Media, lakini sababu kuu iliyonifanya mimi niondoke Sharobaro ilikuwa ni hii?
Ni vizuri na pia naomba waweze kuelewa. Kwa mara ya kwanza leo nazungumza. Unaelewa kwamba Bob Junior alihitaji kunisimamia official. Lakini kunisimamia huko baada ya wimbo kuweza kuonekana sehemu, lakini kwa mara ya kwanza tunafanya wimbo akuamini au akuniamini. Umeshanielewa? Kama Manginja anaweza, umenielewa, wimbo wake ukafika sehemu. Umeshanielewa? Iko hivyo. Kwa hiyo baadaye wimbo ulipoanza kupata nafasi, umenielewa, katika sehemu ambazo miji tofauti tofauti watu walipoanza kuelewa ile ngoma, Bob akaniambia kwamba anahitaji kunisimamia. Wakati huo pia naye kashaanza kuimba. Umeona? So tukija kutazama muziki wa kipindi kile na sasa hivi ni tofauti. Umenielewa? Mimi nikamwambia bro, hapana. Mimi sihitaji kusimamiwa. Niache tu nifanye kazi zangu mimi kama mimi. Umeona? Yeah, lakini nitakuwa nafanya kazi na rekodi na nini. Kwa hiyo tangu nilipozungumzaga hiyo kauli naamini alinoti tofauti. Umeona? Lakini nakumbuka kuna maisha ambayo tulikuwa tunaishi, thamani ile au maneno yale alivyoniambia mimi sikuwahi kuyasikia au kuona mdomoni mwake akizungumza faraja kama hiyo kwamba bwana anahitaji tufanye kitu fulani. Lakini baada ya raia kuweza kuelewa kwamba Manginja nikashakuwa mtu fulani, au hata Bob Junior mwenyewe alishaanza kujua kabisa kwamba Manginja sasa hivi ni mtu fulani, huenda lakini hajielewi. Umeona? Iko hivyo, lakini Raia wakaniaminisha na wakanielewesha kwamba mwanangu umekubalika. Umeona? Sawa sawa. Mimi nikaanza kupiga vishow vyangu vile vitatu vidogo vidogo kwa sababu sikuwa na connection ya media, labda kwamba eti wanipe show kwamba huyu mtu msanii anafahamika hivi na vile. Haikuwa rahisi kufahamika katika hilo. Yaani nilikuwa kama alivyokuwaga Samiri labda alivyoitiga nyimbo yake ile Amini Mapenzi. Ndio kama ilivyokuwa Juju. Niko hivyo. Lakini hamna matatizo mengine, sina matatizo na mtu yoyote.
Na uko tayari sasa hivi kufanya naye tena kazi?
Mwisho juzi nilikuwa naye. Kwa hiyo hatuna matatizo. Yaani nilichokizungumza hapa ni ukweli ambao hata mwenyewe anafahamu. Kwa sababu hii ni interview inafika sehemu mbali najua. Unanielewa? So siwezi kuzungumza kibaya ila nimezungumza ule ukweli. Bob Junior alihitaji kufanya kazi na mimi, na maanisha nataka kuni manage, wakati huo yeye mwenyewe ni msanii. Kwa hiyo kutazama yeye msanii na mimi ni msanii hapo ni manage ni kitu ambacho haikusense, sikuipenda kwa kipindi kile.
Kwa kipindi hicho. Sasa tunaona sasa hivi Diamond ni msanii lakini pia na wasanii wengine na wamefika mbali.
Sasa angalia sasa hivi mziki jinsi ulivyo na zamani.
Unahisi kwamba pengine angekuwa kuna baadhi ya vitu angekuwa anakubania?
I know, so ananibania. Wasanii tulikuwa wengi. Wengi sana.